Moja baada ya zoezi, eti mpendwa, hivi kweli mimi huyu ni sijui style kiasi kwamba mimi naendaga hivi. Mbona adui anavyotafuta ushahidi? Alafu huyo akasema kwa kweli hapo hajakutendea haki. Hata kama ningekuwa mimi. Hapana. Sio alikuwa yala. Niwaachie. Yaani wewe bado. Wewe bado. Nimewapa ushuhuda wa yule mtumishi aliyeugua miaka 6. Wengine wanasoma, yeye kalala kitandani. Eh? Mimi namjua mtu mmoja aliyefungwa jela miaka 5. Wengine wakawacha uraiani. Ametoka jela akawakuta wako uraiani, alafu akapiga maisha mpaka akawazidi. Yaani yeye alifungwa jela, kutoka jela akawa na maisha bora kuliko hao waliokuweko hapo. Kwa hiyo usiogope, hata kama leo huna fedha, huna nyumba, huna biashara, maana umepata fursa na neema ya kunisikiliza, ninaongea na wewe. Jua leo maisha yako yanaanza upya. Nasema leo nyota yako inawaka upya kwa jina la Yesu. Mchungaji, unasema tu, wewe hujui unachopitia. Mungu anajua unachopitia. Ndio maana amenituma nizungumze na wewe. Using'ang'anie huo msimamo ulionao. Unajua umefika mahali umekata tamaa kiasi kwamba unaangalia hapa mjini, umetoka mwenyewe kijijini, uko peke yako. Kwa sababu hata mjomba wako aliyeko hapa analala mwenyewe kwenye chumba kimoja na ana watoto 7. Ukimwangalia hivi nitakimbia kwanza, ukisema niende. Yaani ukienda pale wewe ndio utakuwa msaada. Kwa sababu mjomba wako mwenyewe amebanana. Mimi nakwambia hivi, usimwangalie mjomba, usimwangalie shangazi, wala usimwangalie mtu yeyote. Mwangalie Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, ambaye amekuumba na kukuweka duniani. Unapokuja hapa mimi nakueleza wewe ni nani, halafu ishi ndoto yako.
Amen.
Kuna watu hawakukuambia ukweli. Kuna watu walikupa majina wakakwambia kichogonzo. Tangu ukiwa mdogo wanakutuma hiki, unaenda kuleta hiki. Muone huyu naye kichwa kimeenda upande kama masikio yake. Kwa hiyo na wewe ukajua mimi jamani ni wa upande upande. Sikiliza, Mungu ameniambia nikwambie una ndoto kubwa, wewe una ndoto kubwa. Hello.
Amina.
Umepewa jina Kachembe. Na ukajiona kwani ni Kachembe?
Ndio.
Hakuna. Mimi leo nakwambia wewe ni shujaa wa Bwana.
Amen.
Wewe ni amiri jeshi wa jeshi la Bwana.
Ndio.
Dunia inakusubiri. Wako watu wanasubiri mkono wako uweze kunyooshwa, mkono uliojaa neema, mkono uliojaa heshima. Kuna watu wanakusubiri mahali uinuke uongee na mioyo yao ifarijike. Wako watu wanakusubiri mahospitalini, utakapofika kwenye wodi zao wainuke kutoka kwenye vitanda, watembee waseme nimepona, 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 nimepona.
Ndio. Ya.
Haleluya.
Amen.
Mchungaji, hujajua tu. Yaani hapa nimepigika hatari, hata nauli ya kunirudisha nyumbani leo sina. Sikiliza, hata kama hauna nauli, Bwana ananiambia wewe ni shujaa. Kuna mtu mmoja alikuwa amejificha kwenye mashimo, hajulikani tena, ni mtu maskini anaitwa Gideon. Mungu akamwambia wewe ni shujaa. Gideon hakuhitaji kupewa pesa, alihitaji kupewa maneno ya kumjulisha kwamba yeye ni nani. Sikiliza, nataka nikwambie, haijalishi ukoo uliotoka, lakini Bwana ameweka ndoto ndani yako, na hiyo ndoto ndio maana amekuleta mjini. Kama wewe usingekuwa chochote, ungebaki huko huko Sangabuye, lakini Bwana amekuleta Buhongwa, kwenye jiji la eneo kubwa katika jiji la Mwanza. Ndio maana umekuja Buhongwa. Vilaza huwa wakai Buhongwa, mahali hapo wanakaa watu waliojaa neema ya Bwana. Nataka nikwambie wewe ni sauti ya Bwana. Ukitoka mahali hapa tembea kama jemedari wa vita. Halo. Acha kutembea hivi. Umepinda mgongo kama babu wa miaka 60, miaka 80. Hapana. Tembea kishujaa.
Amina.
Wakikuona watu waseme huyu ana hela shilingi ngapi tumkope. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu akija kukukopa mwambie unataka shilingi ngapi? Sema ninahitaji shilingi 20,000. Mwambie hakuna shida, ile hela bado hazijaingia kwenye akaunti. Itakuja wakati mwingine.
Usiseme sina. Lo, neno la sina futa. Halafu jifunze kuvaa vizuri. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Nani? Jonathan. Jonathan tulikuwa tunatembea naye mahali. Nimepigilia suti yangu matata sana. Polisi wanasimamisha gari. Unakuja unachungulia. Vipi mkuu? Una salama. Au kama mna haraka mwende. Unakumbuka hiyo siku? Kama nikamwambia tunawahi msibani. Ndio maana nikamwambia nendeni, nendeni. Akaangalia hapa suti kali. Hapa na penyewe kali. Nendeni jamani, nendeni watumishi wa Bwana. Jifunze kuvaa vizuri.
Amina.
Ndio. Acha kuvaa kikachembe ukachembe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hii. Tafuta nguo inanyooshwa vizuri, piga pasi vizuri. Tafuta hata yale marashi ya kunukia, puliza, hayo sio majini. Unajua manukato ni majini, acha ujinga. Majini ya wapi? Kama ni majini Yesu angeyasifia. Yule mwanamke yule kahaba alikuwa na mafuta ya thamani ambayo leo ni milioni 3 chupa moja. Alipoivunja kile kibweta akamiminia Yesu akasema, hii sawa. Yaani Yesu aliposikia ile manukato akasema kama binti mwaga mwaga mafuta. Kuna mtu mmoja akasema, wewe mama, hayo mafuta yote unamwagia huyu jamaa. Yesu akasema, funga mdomo wewe. Acha nimiminiwe marashi. Halo. Eti marashi ni ya majini. Yaani jini anakaa kwenye mavi chooni. Hujawahi sikia? Hujawahi sikia? Jini anakaa chooni. Jini unampa marashi. Yataka wapi na wapi? Sisi ni wa uvumba, manukato, mafuta uzuri, udi, mdalasini. Safi. Sasa wewe ni mate. Ukimaliza kuoga eti unajifanya marohoni. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kaa vizuri. Kupauka sio wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekurudisha kwenye reli. Kuna watu wamekata tamaa. Umevunjika moyo. Umeona kwamba wewe ndio basi tena, ndio basi tena. Hapana. Inuka shujaa. Gideoni alisubiri lile neno. Nilimtoa kwenye shimo kwamba wewe ni shujaa. Mimi akasema yeye, wewe ni shujaa. Kwa hiyo nisikilize. Malaika akaanza kumuongoza. Akasema mimi ni maskini. Akamwambia hoja sio pesa, uwe na nguvu ya madhabahu. Akamwambia nenda katoe sadaka. Akakimbilia sadaka kuja kuiweka hapo kwenye mwamba pale. Yule malaika akanyosha fimbo, moto ukawaka kutoka kwenye ule mwamba. Akamwambia nenda kavunje ile madhabahu ya baba yako, halafu uwe yule ng'ombe uje utoe sadaka ya kuteketezwa. Tangu saa ile Gideoni akapata kibali alipoongea na mtu wa Mungu. Sasa kuna mtu bora hapa leo kuliko malaika ambaye yuko mbele zako anazungumza nawe. Malaika walitamani kufanana, kuvaa mili kama ya kwetu, lakini hawakupata hiyo fursa. Sisi tumepewa hiyo nafasi. Malaika wao ni watumishi wetu. Sisi ni wa kuongea na kuambia fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza sasa hivi umekuwa na ndoto, ila ndoto yako imesinyaa. Imesinyaa kwa sababu hauna mjomba wala shangazi mjini. Kuna mtu mmoja alinipa nguvu kwenye maandiko, anaitwa Elia, mwana wa Geni wa Gileadi. Huyu ni mtu shujaa ambaye alitokea hana historia. Hana historia Elia. Tunasikia tu Elia Mtishbi mwana wa Geni wa Gileadi. Huyu akaanza kutabiri, akaanza kumhenyesha Ahabu. Inaishia hapo. Lakini hakuwa na historia, sijui wa nani, Mtoto wa nani, kama vile Yesu alivyo inasoma historia yake, sijui nani Sulemani inasoma historia yake. Eliya hana historia, anainuka kama shujaa. Maadui wa ndoto zako ni umaskini, ni magonjwa. Nilikupa habari ya yule mtu ambaye alipata tatizo na lile tatizo halikumzuia kumfuata Yesu Kristo. Sasa angalia, kuna vikwazo gani kwenye ndoto? Cha kwanza, matatizo ya Yusufu, maana yake watu wa nyumbani mwako. Hicho ni kikwazo cha kwanza. Watu wa nyumbani mwako wanaweza kuwa kikwazo cha ndoto yako. Watu wa karibu na wewe wanaanza kuonekana kana kwamba wanakuhurumia, kumbe hawakuhurumii chochote. Yusufu anaanza kukemewa na baba yake. Baba yake anamwambia nyamaza. Baba, nimeota ndoto. Hiyo ni ndoto gani uliyoiota? Nina ndoto ya kuwa mwimbaji wa kimataifa. Halafu anakuambia, mama yako anakuambia nyamaza, wa kimataifa uje uwe wewe. Mimi nitakuwa mhubiri, tahubiri vipofu wataona. Nyamaza, acha kutupigia kelele, naona umeshiba ubwabwa. Nitakuwa na maduka kwenye miji mikubwa. Sasa tunatangaza kufungua makanisa miji 27 ya Tanzania kwenye mikoa yote. Tutafungua makanisa makubwa, kanisa ya maelfu. Tutafungua sisi Jerusalem Temple Miracle Center. Amen. Alafu mtu anakuambia wewe. Mchungaji mmoja akaniambia, Andrew, unang'ang'ana nini? Kufunga kuomba, kufunga kuomba. Ukiwa na kanisa la watu 200 linatosha. Mradi unakula, unakunywa na watoto wako, una kajumba kako unakaa. Watu unang'ang'ana tu, kufunga, mara hii kufunga, mara hii. Nikamwambia sikiliza, mimi hata leo ukinipa milioni 100, ukaniambia chukua milioni 100 ili utulie, situlii. Maana ndani mwangu nina agizo la kufufua wafu. Nina wito wa maelfu ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Kuna mtu naongea naye hapa?
Amen.
Bwana ainue ndoto yako, airudishe upya kwa jina la Yesu. Hakuna kukata tamaa wala kurudi nyuma. Yusufu alipitia vikwazo na fedheha mbalimbali. Kwa hiyo vikwazo huwezi kuvikataa kwenye utimilifu wa ndoto. Kila ukipata kikwazo mshukuru Mungu. Namba moja. Namba mbili, magonjwa ni kikwazo cha ndoto. Ayubu alipata magonjwa, lakini ndoto yake ilibaki pale pale. Akasema iko siku moja nitainuka. Ayayayayayayaya. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu karamasheke payamando. Ayubu katika hali mbaya, magonjwa mazito, watoto wamekufa wote, mali zimeisha zote, yuko kwenye kipindi kibovu cha maisha, kipindi ambacho hakijawahi kurekodiwa katika historia ya Ayubu. Lakini anaulizwa, anasema iko siku moja mtetezi wangu atasimama. Mnaniona katika vumbi hili mkaanza kuniambia nimefanya dhambi. Mnaniambia mimi ni mwenye dhambi kuliko wengine wote kwa sababu ya mabaya yaliyonipata. Ayubu akasema tulieni mtaona, maana mtetezi wangu yu hai. Maana mtetezi, yani yeye alikuwa analia na Mungu. Lia na Mungu tu. Kwa hiyo majaribu ya ndoto yapo.
Lakini pamoja na hayo alimwamini Mungu. Akasema iko siku nahitaji mwanangu uwe na hizo kauli kwamba iko siku moja nitasimama katika mnara, nitang'aa na kuangaza tena. Wale walio gizani watakuja kunywa maji kwenye kisima nilichochimba mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuzungumza maneno ya kujikatia tamaa. Mama wao, mama wao wanazo. Maana mama sisi ni maskini, wao wanazo. Acha hiyo kauli. Sisi mama kina mwana nene wao. Ukishasema hivyo ndio unajimaliza, maana uzima na mauti huwa kwenye nini? Kwenye ulimi. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu, ndoto yangu lazima itimie. Sema mimi ni shujaa, sitaogopa wala sitakata tamaa. Kwa jina la Yesu, mimi ni shujaa, nitakuwa vile vile nilivyoumbwa na Mungu, Nitatimiza yale yale niliyoumbwa na Mungu nitimize.
Mimi ni shujaa. Nitakuwa vile nilivyoumbwa na Mungu. Nitatimiza yale
Nitasafiri kule kule nilikoelekezwa na Mungu niende. Nitatenda yale yale aliyoniumbia Bwana. Shetani huna nafasi kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Piga Roho Mtakatifu makofi. Ayubu anakutana na kikwazo. Watu wengi wanaokutana na matatizo ni wale wenye ndoto kubwa. Ukiona wewe hauzai kwa wakati, jua unazaaga watoto viongozi. Na hakuna mtu anayeweza kuzaa watoto viongozi akazaa kawaida. Wanakuwaga na matatizo mengi. Esther, vikwazo vya ndoto. Wayahudi wanakutana na kikwazo, wanaambiwa tunawaua wote. Wayahudi wana ndoto kubwa, lakini kati ya mataifa yaliyopata dhiki nyingi duniani ni Wayahudi. Hitler aliwaua kweli kweli. Zaidi ya Wayahudi milioni 2 walichoma moto. Tulikuwa tunaangalia Escape Sabibo. Ile filamu inaonyesha watu wale wanapelekwa mahali, wanaambiwa wanavuliwa nguo, walikuwa wanaitwa na matreni. Halafu wako uchi wanawake wote na watoto wa kike. Wanapangwa foleni, wanaingizwa kwenye jengo fulani. Mle kwenye jengo kuna tanuru la moto. Ukifika mle, yani ni kutupiwa kwenye my God, my King. Wayahudi waliuawa millions. Kwa nini? Shetani hatafuti mtu dhaifu, anawatafuta wenye nguvu ili awaangamize. Lakini wenye nguvu wana mtetezi wao anaitwa Mungu. Leo Wayahudi wapo hawapo? Nini? Esther anakutana na kikwazo. Mordekai pamoja na Wayahudi wote ngomeni lazima wauawe kule Shushani. Lakini Esther akasema tumtafuteni Bwana. Na ndio maana tumekuita kuanzia Jumatano saa 10 uweko hapa. Kesho tutakuwepo saa 10 na Jumanne, Jumatano tutaanza maombi ya kufunga ya siku 21. Asante kwa makofi. Siku 21 za kutimizwa kwa ndoto. Tunasema kwamba ndoto lazima zitimie, hazitimii kwa kula ugali. Zinatimia kwa kukaa karibu na Mungu. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajisikia raha, ninajisikia raha kuona watu waliopokea majibu yao. Huyu kijana hapa si dogo leo suti imekutoka. Na wewe unapenda kujiachia.